Watu wengi wanakuambia kuna mstari wamepewa ambao nimeutafuta kwenye Biblia, kama mtaupata niambie. Mungu haangalii mwili. Umewahi kukuta kwenye Biblia? Huu mstari umetoka kuzimu kabisa, na joka ameweka mstari huu na nguvu. Mungu haangalii mwili. Jamani, hata katika akili ya kawaida tu ya Mkristo mchanga, Mungu haangaliaje mwili? Kwa nini aangalie mwili? Kwa nini anasema mwili wenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu, tena si mali yenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu haangalii mwili, upate kujua joka limesimama na sauti na watu wanalifuata joka hadi walio wateule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wameangamia. Lakini mwili hauna shida. Shida ni kwamba wewe umeisikia sauti ya joka ambayo imeibua tamaa ndani ya nafsi yako. Unatamani kutovaa kilemba kwa sababu zako mwenyewe, lakini sio kwa sababu ya sheria ya Mungu. Umeamua kuvaa suruali kwa sababu ya muonekano wako ambao unataka watu na dunia ikuone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Yesu na Mungu anasema msiipende dunia, wewe si wa dunia hii. Kwanza dunia haitawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Dunia imesema itawachukia, lakini wewe unataka dunia ikupende. Wewe ni wa dunia hii, sio wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wametumia akili zao kuamua namna ya kuenenda mbele za maagizo matakatifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wametumia akili. Yaani lazima ufahamu ya kwamba akili hii haina uwezo wa kuweza kuyapambanua yale ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Agizo la Mungu ni agizo takatifu. Haijalishi akili yako imelitafsiri vipi, lakini agizo la Mungu ni agizo takatifu. Hata kama mchungaji wako ni profesa, uprofesa wake ni wa hicho alichokisomea cha mambo ya duniani, sio uprofesa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mchungaji wako ni daktari, udaktari wake ni kwenye hayo aliyosomea, lakini sio udaktari mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine nyepesi inayotamani kusema ni kwamba haijalishi watakatifu au watumishi wa Mungu waliopo duniani wametengeneza sheria zao na miongozo yao na taratibu zao za dini zao, wakasema hii ndiyo namna ya kumkaribia Mungu wetu. Kama inapingana na neno hilo, taratibu na sheria sio takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lugha nyepesi hiyo ni sauti ya joka ambayo imelenga kuwapotosha na kuwatoa kwenye safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Zipo hekima nyingi tumeziona leo. Yaani mtu anaangalia agizo la Mungu, analiangalia kwa kutumia akili yake, alafu akiangalia kwenye akili yake anasema hapana, mbona sioni kama vile kuna uhusiano wote na dhambi na nini, mimi naona kama hakuna shida tu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutumia akili yako. Njia za Mungu sio njia za wanadamu, na mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu. Unapoambiwa kama vile mbingu zilivyo mbali na nchi, ndivyo mawazo yetu mimi na wewe yanavyopishana. Inawezekana hapa kuna kilomita karibuni mamilioni ya kilomita. Sasa mawazo yako wewe na mawazo ya Mungu yanatofautiana kwa uwezo wa mamilioni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuja kutueleza kwamba wewe ulichokiwaza ndicho kitakatifu tukifuate sisi, alafu tunaliacha agizo takatifu la Mungu. Hiyo sio sawa sawa. Anasema kila hitaji la mwili limewekewa utaratibu na Mungu kwa sababu ya kutunza utakatifu wa hekalu lake, si ndio? Kuwa na kiasi, kuwa na kiasi ni kitendo, kuwa na kiasi ni kitendo cha kufanya mambo ukiwa ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio kiasi. Ukilivuka mpaka wa neno la Mungu hauna kiasi tena. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuvaa, angalia yale ambayo yamewekwa ya utaratibu wa Mungu, yale ndiyo matakatifu makamilifu ya Mungu. Zaidi hapo utakuwa umeingia katika kuipenda dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini unahitaji pia kuvaa, angalia mavazi yasiyo ya thamani, ya gharama. Maana yake nini? Unajua vazi la thamani linategemea na mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine la 10,000 kwake la thamani. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine la 100,000 ndio la thamani. Hamwezi kulingana. Maana yake nini? Fanya mambo ndani ya uwezo wako. Unaweza ukafanya kitu mpaka unaanza kuingia uhitaji. Umenunua kitu mpaka baada ya kumaliza kununua unaanza tena kubana, hebu nikopeshe kiasi fulani bwana. Hapana, kwani uliambiwa ungenunua ndani ya uwezo wako kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako, ungeingia kwenye shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima mvae nguo zisizo na thamani, maana yake zisizo kufanya ukaingia katika uhitaji mkubwa mwingine baada ya kununua. Uwe ndani ya bajeti yako ambayo itakuacha, Waingereza wakuita katika comfort zone, yani hauna shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanasema ndio wanaenda kuvunja kabisa kibubu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kununua sijui nguo, alafu baada ya hapo unaingia kwenye uhitaji mwingine, unaenda kukopa, unaanza kufanya nini? Bado unazungusha watu, umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ungeweza kuweza mwili wako kitakatifu na kwa heshima, Bwana Yesu asifiwe, usingejikwaa. Haleluya. Lakini hata hivyo hivyo kwenye mahitaji ya chakula, Bwana Yesu asifiwe, usijikwae kwa kutafuta vitu ambavyo